Na leo ni siku nyingine tena tumekutana tena Rabwa, na leo tutakuja kutengeneza au tumekuja sasa tushone chupi. Ya, acha niongee chupi nikisema kwamba nguo za ndani nitakuwa nimeunganisha zote kwa pamoja, ambapo singlet, sindiria, nini hizo zote ni nguo za ndani. Lakini leo hii tunashona chupi au tutaelekezana jinsi ya kushona chupi. Na zipo chupi za aina tofauti tofauti, pia zipo ambazo zinatengenezwa kwa vitambaa tofauti tofauti. So na aina hizo labda nitaje za haraka haraka ni kwamba ipo mfano kuna moja inaitwa T, zinaitwa T hivyo hivyo, sawa. Kuna zingine zinaitwa strong, sawa. Kuna bikini, kuna sex, sawa. Kuna T, kuna strong, kuna bikini, kuna sex na nyinginezo nyingi, lakini hizi ndo mara nyingi zinakuwa ni maarufu sana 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 sana. Lakini zipo nyingine ambazo ni casual, zipo za yani zipo nyingi nyingi sana. Casual pia ya tu casual pia na yenyewe ipo, ni aina nyingine ambayo na yenyewe pia ni maarufu pia na yenyewe. So niongelee hapa kidogo. Hiyo nayo inapita hapo kwenye screen yako, hiyo hapo ni casual, sawa. Hiyo ni casual, na kama nilivyokuambia inashonwa kwa vitambaa tofauti tofauti. T na strong ambao ni vitu ambavyo vimefanana, utofauti wake ni mdogo sana. Utofauti wa T na hiyo strong utofauti ni mdogo sana. Na ya tatu na ya nne ni bikini au sex. Hizi bikini sex na zenyewe pia ni vitu ambavyo vimeshaibiana sana kati ya bikini na sex. Mara nyingi tukiongelea kwamba tuongee hapa kwenye bikini, tuongelee kidogo hapa kwenye bikini. Bikini na hii sex. Ukisema bikini hizi ni maalum, ni za shughuli maalum, mfano ya beach. Sana sana beach ni shughuli maalum za beach, na hizi bikini mara nyingi utakuta zina cha chini na cha juu, sawa. Na hii sex yenyewe inawezekana inaweza ikawa ni na cha chini na cha juu, lakini mara nyingi ikiwa tu hata na cha chini ni sexy, ikiwa na cha juu ni sexy. Na hii ni maarufu sana, nadhani wengi wanaifahamu nikiongelea sex ni maarufu sana, inatumika wapi. So leo tutaenda kushona T. So kwenye ushonaji wa T kama kawaida, mara nyingi lazima ujue uanze, cha kwanza kabisa uanze. Kitambaa ninachotumia leo, sorry, kitambaa ninachotumia leo ni lace, elastic lace. Hii hapa inavutika, elastic lace. Lakini unawezekana usiwe na elastic, unawezekana ukawa na lace tu ya kawaida, lakini hii mimi ninayotumia leo ni elastic lace. So kitu cha kwanza lazima kwanza ujue vipimo au uwe na kipimo cha nguo unayotaka kufanya nini, nguo unayotaka kushona, unataka kushona size gani yani. Maana size zipo nyingi, ipo small, ipo medium, ipo large, ipo extra large na extra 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 large. Kwa hiyo big size nini, utajua wewe utafanya kitu gani. So leo hii mimi nitaweka tu vipimo vya kawaida, maana tunafanya tutorials, sio kwamba tunashona kabisa, ila tunafanya ili wengine wapate kuelewa. So kwenye small mimi nitapima, sawa. Na mara nyingi hizi hapa, mara nyingi hizi nguo hazitumii inchi, zinatumia sentimita, sawa. Mara nyingi zinatumia sentimita, sio inchi, kwa sababu ukifanya inchi utakuta labda mfano umeweka inchi, useme uweke inchi 15, utakuta tayari umetengeneza inchi 15, utakuta tayari umeshona nguo ya sentimita kama 70 na ngapi, ambayo kidogo inakuwa ni watu wa size ya juu sana. Lakini small kama small mimi nitaweka inchi 11 na robo, sawa. Nitaweka inchi 11 na robo, inchi 11 na robo, ambapo hii inchi 11 na robo hii tutakuwa ni size ya small, sawa. Inchi 11 na robo, nasogeza huku ili kwamba kufidia kitambaa. Inchi 11 na robo, sorry, inchi 10 na robo, samani, nitaweka inchi 10 na robo.
Inchi 10 na robo, ambapo ninaweza nikaweka na sehemu ya kushonea, naweka yani jumla kabisa inakuwa ni inchi 10.5. Sawa? Inchi 10.5. Kumbuka tunatengeneza T. Mimi nitakata. Kisha pima inchi 10.5 nitakata. Inategemea kitambaa unachokitumia. Kwa kama kitambaa ni kipana zaidi, ilitakiwa kwamba nianze kuchonga. Sawa, ilitakiwa nianze kuchonga, lakini mimi nataka tutengeneze T ya kitambaa ambacho sio cha kuchonga. So ukishakata hichi kitambaa cha kwanza unaweka hapa. Kwenye T yenyewe ni rahisi sana, ni nguo rahisi sana kuishona ya T. Kwa sababu mfano nikija nikiweka hapa hivi tayari imeanza kuonyesha T. Sawa, nikiweka tu hapo tayari imeanza kuonyesha kwamba hapa kuna kitu kinachofanyika kinaitwa T. So nitafanya nini? Nitapima. Kama nilivyokuambia lazima uwe na vipimo. So uangalie ule mzunguko. Unaweza ukachukua nguo yako mwenyewe, hapo ukawa unaipima mzunguko huu wa kuingia katikati ya paja huku inakuwa ni kiasi gani, unapima alafu unapata vipimo sahihi kama una ujuzi zaidi wa kupima. Mimi hapa nitapima sentimita ngapi? Nitapima sentimita 10, alafu nitaweka sentimita 11 kama vile ya nyongeza. Sawa? Alafu nitaweka sentimita 11 kama vile ya nyongeza. Baada ya hapo nitakata kwenye sentimita 11. Sawa? Nikishakata hapo nitaangalia nifanyeje hapa. Kiwastani hapa mimi natakiwa nipate vitambaa, nikate nikate yani hivi vitambaa hivi kama haka hapa kwa sentimita 11 nikate tuwili. Sawa? Twende taratibu. Kama hutoelewa sehemu basi unatakiwa uulize. Ambapo hivi vitambaa viwili nitaviweka kama hivi hivi vilivyo. Hivi hivi unavyoviona nitaviweka kama hivi hivi vilivyo. Nitakachokifanya hapa ni nini? Nitakachokifanya hapa mimi kwenye kushona sasa. Ha? Kwenye kushona, kwa sababu katikati ya paja humu sio papana sana. Sawa, eh? Sio papana sana. Mimi nitaweka nchi moja, nchi mbili na nusu, sorry. Hata hivyo nchi mbili na ya, nitaweka nchi mbili na nusu, nchi mbili na nusu ambayo ni sentimita 6.4. Hii sentimita 6.4 lazima tuigawe, kwa hiyo itakuwa sentimita 3.2. Sawa? Sentimita 3.2 iko hapa. Kwa hiyo nitachora hapa. Sasa hapa nikishachora hapa nitafanyeje? Nikishachora hapa lazima nikate nini? Niweke hivi. Sawa? Niweke kama V. Niweke kama V. Sawa? Niweke kama V. Kwa hiyo hapa nitakachokifanya hapa nitakata hapa. Sorry, nilikuwa nimejisahau kidogo. Yeah. Hapa usikate moja kwa moja hivi. Hapa lazima uwe kama unaingia ndani. Unaanzia hapa unafika hapa kama vile unachemba kuingia ndani. Ngoja tukate ili ionekane vizuri. Hivi unaanzia hapa alafu unakata kama unaingia ndani kufuatisha hii nchi ngapi ulioweka huku, hiyo hii nchi mbili na nusu ambayo ipo huku. So baada ya hapo tutashona. Na tutaenda kushona hapa, ngoja tu baadaye tutaenda tushone. Kwa hiyo kinachofuata ni kitambaa sasa cha nyuma. Hichi kitambaa cha nyuma sasa hapa ndo huwa kuna mkanganyiko kidogo, kwa sababu hapa kitambaa cha nyuma lazima ujue mtu ana ukubwa, yani ni mpana kiasi gani. Nyuma amejazieje, lakini hii ni T. Kwa hiyo kama ni T lazima nyuma itakuwa ndogo, yani itakuwa kama vile vile nini? Itakuwa kama vile vile strong, ambayo nyuma itakuwa ni nyembamba. Kwa hiyo kwa vile nyuma itakuwa ni nyembamba haina shida, unaikunja hii moja, hapa uweki mbili, hapa unakunja moja. So ukishakunja moja Huku tumeweka ngapi? Tumeweka sentimita 3.2. Sentimita 3.2 ni hii iliyoko hapa. Kwa hiyo hapa haina haja ya kufanya nini? Haina haja ya kukata. Lakini cha kuzingatia ni ukubwa nani, ujazo mtu amejazia kiasi gani, ndio unatakiwa uangalie hii hapa. Imeenda hadi kwenye 16. Sawa, hii ni kwenye 16, unaweza ukaweka 15, unaweza ukaweka 14, inategemeana na mtu ni mnene kiasi gani nyuma. Kisha kwa vile tayari kitambaa cha kwetu ni kichache au ni kidogo, kwa hiyo hizi hapa hizi usizitupe hizi. Hizi usizitupe. Hizi unatakiwa uje uziunge, sawa? Utaziunga, utajua maana ya hizi ni nini, sawa? Baadaye utaenda kujua maana ya hii ni nini. Kwa hiyo hii hapo unatakiwa uunge hapa, uunge hapa, usitupe hapa. Kama kitambaa ni unacho kikubwa, unaweza tu ukatupa, sio mbaya. Sawa? So tuanze kushona. Kwanza naanza na hii. Leo nitashona tu nani ya moja kwa moja, situpiga zigzag, lakini haya ni mafunzo tu na kuonyesha, lakini wewe ni jinsi utakavyohitaji wewe utashona kwa kupiga kwa kutumia zigzag au utashona tu kwa moja kwa moja kama na mimi ninavyoshona hapa. Lakini haya mafunzo siku zote ni kuonyeshana, alafu wewe baadaye unakuja unaboresha. Sawa? So baada ya hapo unainyosha kama hivi. So sorry, hii ni nguo ya mpira mpira, kwa hiyo kuna cherehani zingine zinakuwa hazishoni mpira vizuri, ndo kama hivi. So kwa kale kapande tuliko kakata ndo haka na kutumisha kaunganisha hapa. Kuna pande nyingine nilikwambia tukate, tusitupe, tukate hii hapa kama nani yako ni ndogo, ambapo hapa tutapima inchi 2.5. Sawa, eh? Ambapo hapa tutapima inchi 2.5. Aka kadude ambako nimekuambia tukate kitambaa ambako nimekuambia tukate inchi 2.5, kazi yake kubwa uangalie tu yeyote, chukua nguo yako hapo ya ndani uangalie, tuweke inchi 2.5, tuweke inchi 2 na robo tatu ili tupate na ya kushonea, au tuweke inchi 3 kabisa ili tupate na ya kushonea. Aka kadude huwa kapo pale katikati, uangalie tu kwenye nguo yako pale. Aka kadude lazima ukatafutie kitambaa kingine, sawa? Lazima ukitafutie kitambaa kingine tu, kingine cha nani nyingine ambayo sio hii hapa unashonea, nyingine tu ukageuzie. Kwa hiyo uangalie kwenye nguo yako utakuta pana kitambaa pale kakugeuzia. Kwa sababu gani imewekwa vile? Wengine wanawekaga kabisa kinakuwa kikubwa, kinapita huku na huku, yani kinakapitia haka kitambaa huku na huku, kwa sababu kwamba iwe inazuia nini, pawe na uzito pale sehemu ambapo ina hii sehemu ya katikati ya mapaja pawepo na uzito. So sisi tumepata kitambaa haka ni kadogo. Haka ni kadogo, kwa hiyo unachotakiwa wewe unakageuzia tu kama kawaida, kama vile vile unavyogeuzia nini, unavyogeuzia nguo au kitambaa. Unageuzia huku na huku, alafu hapa katikati panabaki nini? Panabaki uwazi, unakageuzia kwa ndani. Sawa, unageuzia kwa ndani kama kawaida. So ukishageuzia, bahati mbaya mimi sitogeuzia. So unakuja unaunganisha hii. So hapa tumepima, tumekuta kwamba ukubwa wa hii na ukubwa wa hii umekuwa ni tofauti. Na umekuwa tofauti kwa sababu haka kitambaa ni kadogo, ila hapa tunaelekezana tafadhali. Kwa hiyo wewe uko uliko utaboresha zaidi na zaidi. Kwa hiyo utaangalia hapa, utapima kitambaa hiki hapa ukubwa wake. Sawa, hiki hapa utapima ukubwa wake, na hiki hapa pia utakuja uunge hapa katikati. Mi kwa ufinyu wa kitambaa na kuonyesha tu, na hapa tunaonyeshana, lakini wewe ukishaanza kufanya kazi unatakiwa sasa uboreshe zaidi. Kwa hiyo baadaye unashona hapa. So ukishashona hivi, tuiane razi kwa sababu ya mpira mpira, nguo itakuwa haikai vizuri kabisa kwenye mpangilio kwa sababu ya mpira mpira. Hichi kitambaa ni cha mpira mpira, lakini kwa cherehani ambazo zinashona mpira mpira nadhani zitafanya kazi nzuri. Sawa? Kwa hiyo haka hapa katakuwa kamegeuziwa haka. Sawa, haka katakuwa kamegeuziwa tayari. Katakuwa na kitambaa kingine cha juu. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni kile kitambaa chako kingine cha nyuma ulichokipima kile. Sawa? Kitambaa cha nyuma na chenyewe pia unakuja na chenyewe pia unakiunga. Sawa? Na chenyewe pia unaangalia katikati ni wapi, na katikati ya kitambaa kingine na chenyewe pia unaunga.
Sasa inakuwa tayari iko hivi. Sawa? Inakuwa tayari iko hivi. Kinachofanyika hapa ni nini? Ujue huku tuna kitambaa kingine. Hiki na chenyewe pia uangalie, unaangalia ndani ni wapi na nje ni wapi, na kwenyewe pia unaunga hapa. Bahati mbaya cherehani imegoma kushona nguo ya mpira. Kwa hiyo inashona kwa kubahatisha yani. Na kiukweli cherehani imetukatili kinoma yani. Hata mambo hayaendi vizuri. Sijui nielekeze tu bila kushona tena itakuwa sio vizuri. So baada ya wewe kushona, baada ya kuunga hii hapa, sawa, baada ya kuunga hii hapa ni wewe sasa unabaki unaangalia huu mkato uwepo wapi? Je, uwe pembeni au ukae katikati? Ni wewe sasa unabaki unaangalia huu mkato ukae wapi. Unaweza ukauweka pembeni sawa, au ukauweka katikati. Sasa kama ni katikati, kama utauweka katikati uweke upande wa nyuma. Sawa? Kama ni katikati uweke upande wa nyuma. Kwa hiyo unalinganisha tu. Mimi hapa nitauweka pembeni. Mimi hapa nitauweka pembeni. Kwa hiyo ukiweka pembeni hivi natakiwa niangalie, nikunje hivi niangalie katikati ni wapi. Katikati hapa ni hapa. Kwa hiyo lazima nipewekee alama hapa ndo katikati. Hapa ndipo katikati. Ehe. Baada ya hapo sasa natakiwa sasa nichukue hii nguo yangu niilete hapa. Kwa hiyo nianzie hapa katikati. Nianzie hapa katikati. Kwa hiyo nianze kuishona kuanzia huku kuja hadi upande wa pili. Sawa? Kuanzia huku kuja upande wa pili. Bahati mbaya cherehani inatutatiza tu kushona nguo ya mpira. Yaani inatukatili vibaya mno. So baada ya wewe kushona hivyo unarudi tena wapi? Unarudi huku nyuma. Upande wa nyuma na kwenyewe unaunganisha, unaangalia katikati ni wapi. Alafu unakuja unageuzia huku, yani unashona kwa nyuma na kwenye ujitahidi ushonee ndani, usije ukashonea nje tafadhali. Ujitahidi ushonee ndani. Kwa vile cherehani imegoma kushona nguo ya plastiki au ya mpira, mimi nimeamua kuchukua sindano ya mkono kwa sababu tunaelekezana tu kwamba nimeamua kuchukua sindano ya mkono ili tumalizie maelekezo yetu au somo letu la leo. Kwa hapa nitakuwa nashikisha tu ili mradi tumalize hili somo. Cherehani imegoma kushona mpira. So ukishamaliza kinachofuata unaiweka nguo yako, unaiweka nguo yako kama hivi. Sawa, nadhani tunaona jinsi ilivyo. Sasa kwa bahati mbaya ilitakikana kwamba hizi hapa ziendane hizi. Hii hapa ije ishikane hapa. Kwa hiyo hichi kitambaa kimekuwa kidogo, ndio maana nimekuambia kama utakipata kikubwa basi we utakiweka kikubwa. Sawa? Kwa hiyo hapa pangeshikana, lakini kwa kuwa ni nani, hadi hapa tunakuwa tumebaki tumemaliza nini? Tumemaliza kushona nguo ya nini? T. Sawa, tumemaliza kushona T. Lakini sasa kama hichi kitambaa sio cha plastiki, inatakiwa sasa umu kupite plastiki, umu na umu kupite plastiki. Kama kitambaa sio cha plastiki, lakini kama ni cha plastiki kama hiki haina haja. Sawa, lakini kama sio cha plastiki, inatakiwa plastiki ipite umu ije iishie hapa. Sawa, inaishia hapa kwenye kitambaa cha nyuma hapa, inaishia kitambaa cha nyuma. Inaanzia tena huku, inakuja hapa, inaanzia kwenye kitambaa cha nyuma hapa, inakuja hadi hapa. Kwa hiyo huku nyuma hamna nini? Huku nyuma hamna elastic. Huku nyuma hamna elastic. Kwenye elastic ni maeneo ya hapa hapa mbele hadi hapa. Hapa hadi hapa na huku kiunoni. Kwa hiyo hadi hapo unakuwa umemaliza kushona nguo yako ya ndani yenye T. Mtu anaweza akauliza mbona sasa huku nyuma imeshuka? Ya, hii imeshuka kwa sababu si unajua kama kawaida. Ya, nadhani wewe ambaye unaniangalia hapo na ambao unajua hizi, wewe ambaye ni mpoaji wa hii kitu tayari utajua nini kinaendelea. Kwa hiyo hadi hapa unakuwa umemaliza kushona nini? Kushona T. Na aina nyingine unawezekana unaweza ukazidesign na tutakuja kuzidesign Hapa siku kabla, siku baada ya siku zinavyoendelea. Pia kuna design nyingine ambayo umeanza kuiona mwanzoni, tena ndio hiyo hapo inakuja. Kwa hiyo pia unaweza kwa design kwa style hiyo hapo. Tukutane video zinazofuata.